Yes, shout out kwako unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook na YouTube. Mimi naitwa Sado Keys all the way from Stone Media. Tunakuhabarisha tu mjomba. Naomba tuende pamoja. Leo nipo na habari nyingine nzuri iliyotoka kwenye anga la kimichezo ikimhusisha moja kwa moja mpiganaji nguli Mike Tyson akifuatiwa na Kevin McBride. Huyu jamaa mimi namuita Kibonde. Tutajua huku mbele kwenye habari mjomba. Naomba tuende pamoja. Juni tarehe 11 mwaka 2005 ambako Mike Tyson alikuwa akipigana na kibonde huyo kutoka Ireland Kevin McBride, ambako huyu McBride alipigwa na kila bondia duniani. Alipigwa hadi na Michael Moorer, bondia aliyekuwa amestaafu akiwa ameshacheza mapambano 18 na kufuzu pambano moja. Huyu jamaa alipigwa mapambano 17 na kushinda moja tu dhidi ya Mike Bride. Mike Bride alikuwa ni kibonde kweli kweli. Kila mtu ndani ya Capital One Arena alijua kabisa atapigwa, hata Mike Bride mwenyewe alijua anakwenda kupigwa na Tyson. Isipokuwa huyu Mike Bride alienda kupigana ili kutimiza ndoto zake na kutimiza tu wajibu, kwa sababu alikuwa ana kiu ya kupigana na Mike Tyson kwa muda mrefu. Umeona bana? Kwa sababu hiyo Tyson alilipwa mara 10 ya hela aliyolipwa Mike Bridge, pesa ambayo ilikwenda kulipa madeni yaliyokuwa akimwandama Mike Tyson. Yap, ipo hivyo. Ukumbini kulikuwepo na Muhammad Ali, binadamu pekee duniani Mike Tyson anayemheshimu na kumkubali. Tyson mwenyewe aliwahi kukiri na kusema kwamba the way anavyomheshimu huyu jamaa ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, yani anamheshimu kuliko hata jinsi anavyomheshimu mama yake. Umeona mjomba? Sasa basi pia Tyson alipata wasaa wa kuzungumza na huyu Muhammad Ali kabla ya kwenda kupanda ulingoni. Baada ya kupanda ulingoni, pambano likaanza na kila mmoja alijua kabisa Tyson atashinda, lakini haikuwa hivyo kwa sababu Mike Tyson hakuwa na kasi wala maarifa katika umri wa miaka 38 ambako ngumi zake zilikuwa hazina uzito. Hakuwa Tyson aliyekuwa anajulikana kama the baddest man on the planet. Hii alikuwa ni kisanga kimsingi mjomba. Sasa basi, raundi ya sita ya pambano Mike Tyson alipigwa KO, nikimaanisha kwamba alipigwa kabla ya raundi kukamilika. Alishuka ulingoni na kumfata kocha na kumwomba waite waandishi wa habari ili basi walau waseme nao lolote lile. Basi walivyofika waandishi wa habari, huyu jamaa alikiri na kuambia inatosha, hawezi kupanda tena ulingoni, na maana ameshindwa. Umeona bana. Labda tu nikukumbusha ni kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kulike, lakini pia na kucomment kazi zetu. Asante kwa kutusikiliza. This is Stone Media. Bye bye.